Michuano ya Under 20 kwa mwaka 2021-22, Geita Gold, yes, kutoka mkoani Geita wakicheza na KMC. Hapa tunamaliza mchezo wa mwisho kwenye hatua ya makundi, tukimalizia kundi hili ambalo tayari Yanga wamekwisha kuvuka, wanasubiri mmoja wapo hapa waweze kuvuka naye pamoja, atakuwa ni KMC au atakuwa ni Geita Gold, yoyote kati yao wanaweza kwenda, lakini kwamba wanaweza kwenda, yes, wanaweza wakaenda. KMC wenyewe wakihitaji sare tu kuweza kutoka hapa walipo na waungane na Yanga kwenye hatua ya robo fainali. Japo kwa kiasi kikubwa KMC wanaonekana kufanya vizuri, lakini Geita nao si haba. Ngoja tutaona kwa dakika zote 90 kutoka kwenye kundi hili ambao ilikuwa na timu ya Geita Gold, KMC, Kagera Sugar pamoja na Yanga. Kisha elezewa mawili matatu, mnapiga captain anapiga picha na yes, miaka miwili nyuma yote wakichukua vijana wa Mtibwa Sugar kwenye uwanja huu, wamechukua back to back mara tatu, lakini mara mbili hapa, mara moja kule Dodoma. Vijana wa Geita Gold wana kila sababu ya kufanya vyema. Vijana wa Geita Gold wana kila sababu ya kufanya vyema. Mara kadhaa tumewaona wakicheza Premier. KMC kama kawaida, Said wa Ramadhani akianza langoni, mmoja makocha pia, huyu ni kocha wa KMC Ahmad Ali. Kumbuka pia ni kocha msaidizi wa senior team. Filimbi ya mwamuzi Christopher Mlaga kutoka Dar es Salaam, ikituashiria kwamba sasa tunakwenda kwenye dakika nyingine. 40. Ameanza kwa haraka sana Edmund John yule anaitishia, bado anatishia tena, nataka kuleta mbwembwe, shughuli imekuwa nzito, anaondosha mpira Ally Mlaga. Kabumbu lisije likamletea matatizo yale. Ally Mlaga mbamba mbana, bado anamiliki mpira, anaingiza mkubwa kule ndani, kwenda nje. Mwaka 2019 michuano hiyo kwa Afrika ikifanyika Tanzania, kwa mchezaji mshambuliaji akisubiria kati ya Giri Ngoda au Kevin John ili aweze kupata nafasi na yeye wako kwenye vilabu mbalimbali. Tumbukizwa ndani kule, kwenda nje. Bado ni mali ya KMC, watafanya nini? Imewekwa kwenye njia maridadi sana ile, wanagongea na uzuri vijana wa KMC, najaribu shuti la mbali kule na kaa uzuri na kamata goalkeeper Constantine Malimi. Amenatus Jeremiah anapata tena, Jeremiah anawekwa chini, free kick kuelekezwa Geita Gold. Wanapambana kule akadhibitiwa Redemptus Jeremiah, kazuri goalkeeper Constantine Malimi wa Geita Gold. Watajipanga namna gani? John Misheto anaitumbukiza chini chini ndani kule, nafasi kwa KMC, kazuri anakamata goalkeeper Constantine Malimi kwa Mligo, natumbukizwa ndefu ndani huku, nafasi kwake ile, la haula. Nafasi nzuri sana wametengeneza vijana wa KMC, lakini alikuwa off timing, ameuwahi ndio. Ingiza ndani kule, bado naingizwa chini chini na babatiza, imeingizwa tena ndani huku, wanaondosha KMC, inazagazaga, jaribu mwenye shuti la mbali, ila cheza goalkeeper anapangua maridadi ile Saidi Ramadhani. Frank Mzaga alijinyosha kidogo. Kile unaambiwa kala TZ11. Yani kafika miguu yote chini. Kadi ya njano ikienda kwa Anthony Mligo. Anthony Mligo akipata kadi ya njano kwa kumchezea ndivyo sivyo Raymond Masota. KMC wakitengeneza shambulizi na ingizwa kubwa ndani huku, wako wawili wataambiana, hawajazungumza, amewahi haijatoka. Mambo kwanza moja chini huku, tumbukiza kubwa Ally Mlaga ndani kule, kauzuri Geita Gold wakipiga Geita Gold juju ndani kule, yeah. Kaa vyema Saidi Ramadhani anaambia jaeni mbele. Daniel Manyama ndosha Geita, sasa ni kona, tumbukiza ndani huku Manyama, cheza uzuri goalkeeper Constantine Malimi anaurudisha chini John Misheto, imewekwa mbele kule, mchawi ya Wembio, kipa katoka ile. Oho, ameremba sana, bado ilikuwa nafasi nzuri sana kwa KMC ile. Kipa Walishatoka golini Edmund John, mradhi. Nafasi kwa KMC ile bado wanayo, piga nje, ni goal kick. Kwa nafasi nzuri ile, lakini target haikuwa sawa sawa. Kasare na Geita na Kagera 1-1, wakawafunga Yanga 1-0. Nafasi nyingine sasa kwa Geita hii wataifanyaje? Kutingiza ndani huku, oh, amejifunga mwenyewe. Amejifunga mwenyewe beki wa KMC. Wenzake wanamwambia pole kwa kujifunga, anamwambia bana, geuka tuone namba yako ya jezi, tujue jezi namba ngapi.
KMC under 20 defender.
Limemiminwa ndani kule katika harakati za kutaka kuokoa. Ally Mlaga kama namuona vyema ule jezi yake nambari 5 kwa namna inavyoonekana. Cross iliyopigwa na Suluja Mhoja mpaka Geita atakapoongeza magoli mengine kama watabudu. Ndani ya boksi, jaribu shuti la chini chini kule, Safari na kauzuri golikipa Saidi Ramadhani. Jenga nyumba kwenye hifadhi ya barabara. Wanapata free kick na mwamuzi tayari kadi anayo mkononi. Mwamuzi amefanyaje? Kadi ikienda kwa kijana kama namuona vyema ni Pascal Musa. Free kick anapiga Geita Gold. Jua kwa ndani kule. Ndani ya box, offside. Edmund John. Ile nzuri sana ukiipatia, ukiikosea tu. Kamleta nani ule? Anaikosa ule beki. KMC wanafanya nini? Haya tuone. Oho. Mbamba kule. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Mtishia wakati anapiga kwa anadondoka ule mchezaji. Dhahiri kabisa Geita Gold wanataka mchezo huu. Tumbukizwa ndefu ndani kule. Offside. Suluja Mhoja. Hizi ndo zile zinaitwa very tight, eh? Umetupwa kwenye njia maridadi sana ule, yuko onside Edmund John, yeye na golikipa ndani ya box sasa. Edmund la pili. Edmund John anaambia subirini kwanza niwapigie. Halo Kinondoni, mpo kuanzia Mkwajuni mpaka Moroko, mmesikia vijana wa Kinondoni hoi bini taabani. Edmund John tulivu wa kutosha ndani ya boksi, kama anaipeleka kule akaiweka huku huku, anaambia aso kuku huku. Kocha mbalimbali wanafuatilia vijana hapa, huyu ndio namba ngapi vile? Anaambia ni Edmund John, alikuwepo timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Wote wanaocheza sasa wana alama 4. Tofauti tu ni kwamba uwiano magoli ya kufunga na kufungwa, KMC hasi 1, Geita 0. Hesabu hizo sasa hapo mwenye 0. Nafasi nyingine tena ile. Namna gani Shija Abdallah? Timu yangu ya General Tyre Football Club kwenye uwanja wa General Tyre pale Relini Arusha, magoli tu ndo mtihani unapoanzia. KMC wanafanya mabadiliko. Edmund mfungaji wa goli la pili, tumbukiza ndefu ndani kule, katuliza ndani ya boksi, piga namna gani kijishuti. Watu wa Kinondoni kwa matambo basi hapo anajiuliza sawa tunafungwa, lakini ndo jaribu cheza na pangua uzuri, golikipa anatoa nje. Nafasi wanaipoteza hapa KMC. Watu wa Kinondoni wabishi kweli, tunafungwa ndo na Geita. Tumeshafungwa watu wa Kinondoni kina Swedi Nkwabi. Tumiwa na wachezaji kuonyesha uhodari wao ili angalau wapate nafasi kwenye vikosi vya kwanza vya timu zao.
Kiza ndefu ndani kule, bado weka ndani, cheza goalkeeper, lakini offside. Bendera iko juu kule, mwamuzi msaidizi nambari 2 Dennis Emmanuel. Dhulma hairuhusiwi. Captain Abdul Hathman. Naam. Dakika 45 zikimalizika kwa filimbi ya mwamuzi Christopher Mlagwa. KMC na Geita Gold, takwimu zikionyesha mipira lenga lango ni 4 kwa Geita Gold na kati ya hiyo miwili imekwenda kwenye nyavu. Amepuliza bado tayari ngoma imeanza hivyo. Filimbi ya Christopher Mlagwa kutoka Dar es Salaam. Abdul Athman anakaa tena vyema. Kapewa pasi ya kuchonganisha ile na ameichelewa. Nafasi nyingine sasa kwa Geita Gold kuendelea kusilibia ushindi wao. Watafanya nini? Anaiweka ndani huku, nafasi ile bado ana uremba remba, moto wa nje. Alipata nafasi ile Alphonse Mbodo, lakini vipimo vyake havikuwa sawa sawa, akitafuta far post kwenye control. Edmund kaiweka nzuri sana ile, kwamba angalia, na akapiga kwanja ile. Alphonse Mbondo huyo ameiacha, pigwa moja kwa moja kule na Yondani inakwenda ndani ya nyavu moja kwa moja. Beki wa kushoto Amiri Yondani, mpira ambao kuonekana kama utakuwa na madhara makubwa. Wanawaaga Kinondoni, wanawaambia kwaherini, robo fainali haiwahusu. Free kick ya moja kwa moja, hali ngumu ilipigwa ile, kipa alivyoacha idunde tu ndipo alipokosea, kajikuta karuka mruku wa sungura na mkungu wa ndizi, karuka tena karuka, lakini hakufikia.
KMC wamefanya mabadiliko mawili, ametoka mchezaji namba 47 Daniel.
Tumbukizwa haraka haraka, mpira juu kule na goalkeeper na ukamata Constantine Malimi kwenda kurusha KMC. Tani maridadi sana ameifanya ile. John Misheto anawekwa chini, ile mwamuzi kujisachi kawaida kwa Maganga. Kadi ya njano kwa Frank Maganga. Ilichelewa ile akakuta mguu badala ya mpira. Napigwa moja kwa moja ndani kule, kinaondosha. Wao wanaondoka sasa. Edmund John, kuna mtu kaomba pembeni kule, kaambiwa hiyo baba nenda nayo. Ndipo tackling kule kule nje. Raymond Masota akiweka kwenye njia ile Shija, bado Edmund John anatishia, anaingia nao ndani ya box. Edmund anaiweka kwenye nafasi nzuri sana ile, anakosa nafasi ile Shija Abdallah. KMC wasija kuondoka na kapu hapa. Shija Abdallah angeongeza umakini kidogo tu, alikuwa anaongezea Geita Gold goli la 4. Imewekwa kwenye njia nzuri sana ile, mchawi awe mbio tu, ameuwahi. Tafanyaje? KMC imetumbukiza kubwa mjini kule, kipa kama katumwa na wilaya. Bado muda upo kwao, kama ambavyo pia bado uko kwa Geita. Muda si wa timu moja. Tumbukiza ndefu ndani kule, gonga kichwa, hakuwa na target yoyote, na akiwa kwenye eneo ambalo si la kuotea. Ameamua kuitumbukiza ndani moja kwa moja, sema kwamba ulimpushi kwa kifua. Free kick Geita Gold, kama ataitumia vyema. Tukifanya Alphonse Mbodo akijua mwenyewe, bado mali iko kwa KMC. Pembeni huku kwa Shabani Kinawa. Shabani anatumbukiza ndani kule, bado nafasi ile anababatiza kazuri, anakamata goalkeeper Constantine Mwalimu. Lakini mambo hayakwenda vyema. Ichungulie ile tulizo maridadi, tumbukiza chini chini kule kwenye nafasi ile KMC, cheza goalkeeper anakamata. Tulizo moja, pasi nzuri sana ile.
Katengewa John Misheto, yeye na goalkeeper Constantine Malimi akainyosha alipo. Captain Abdul Athmani anapoteza nafasi kwa Geita ile, cheza goalkeeper anapangua. Bado nababatizia mtu ile ni bado namna gani amejichanganya mwenyewe, papatu papatu zimekuwa nyingi, kwenda kucheza faulu mwenyewe, tutacheza faulu. Saidi Ramadhani, naam. Haya, kabumbu likimalizika namna hiyo,
Mchezo wa mwisho kwa siku ya leo umetamatika. Geita Gold under 20 goli 3.
na sasa.